Miko au hoja zinakuja nyingi kutoka kwenye jamii kwamba chakula kinapanda sana bei, kwamba kama ungetamani kwamba labda bei ishuke, labda serikali sasa tuingilie tuwaseme bei ishuke. Kwa hiyo kwa msingi huo kwa sema lazima kukutane na wenye jukumu la msingi la kusimamia hali ya chakula nchini ili kupata uelewa wa pamoja ndani ya serikali, ndani ya wizara, hali yetu ikoje. Ingawa tunaendelea kutoa maelezo mbalimbali kwa taifa, kwa wananchi kwamba sisi kama serikali bado tunazungumza bei haijapanda sana, kwa sababu watu wanakosa kigezo. Wanachukua kigezo ni nini wanaposema bei imepanda? Wengi wanachukua kigezo kwa sababu wamezoea zaidi ya miaka mitatu kununua bei mahindi au unga bei ya chini kuliko hata gharama ya uzalishaji kwa mkulima. Kwa hiyo mazoea hayo yakajenga tabia kama hiyo ndio bei za mahindi. Kwa hiyo wakulima walikuwa wanauza mahindi shilingi 200, shilingi 100, ambayo kimsingi ni bei ndogo kuliko hata bei ya kuzalisha kilo moja ya mahindi kwa mkulima. Kwamba takwimu zinavyotuonyesha gharama ya kilo moja ya kuzalisha mahindi kwa mwaka 2018 mara mwisho tulipoenda Ruvuma ilikuwa ni zaidi ya shilingi 300. Kwa hiyo na mkulima ambaye atapata gunia zaidi ya 22 kwenye ekari moja ndio kwa mwaka ule ambayo WFP wakanunua, kaingia mkataba kununua kwa 350. Sasa tukiangalia tija yetu kwa wakulima walio wengi iko chini sana, kwamba wakulima wachache wanapata gunia labda 22 kwenye ekari moja, wengi wanapata gunia 3, 4, 5. Kwa hiyo gharama zao zitakuwa ni juu zaidi ya shilingi 500, 600, 700. Kwa hiyo wakati miaka hii miwili bei zilikuwa chini kuliko gharama ya uzalishaji, ndio maana Watanzania wengi wanasema bei zimepanda sana. Lakini la pili, hoja ambayo tunaitoa kama serikali kwamba serikali tunafuatia huu mwenendo wa hizi bei. Bei haijapanda kwa sababu sisi kigezo chetu mwaka 2016 bei za mahindi kwa Dar es Salaam ambalo soko kuu la mahindi Tandale ndiyo ilifikia shilingi 2000. Na baada ilipofika 2000 ndio pale serikali tukaingilia, tukaruhusu NFRA kutoa mahindi kupeleka sokoni angalau kushusha bei kidogo. Huku mikoani bei zilikuwa 1500, 1600 mpaka 1700 mpaka na 800. Sasa leo hoja ya msingi hata nusu ya bei hiyo ilikuwa haijafika, au hatujafikia hata 1500, 1300. Sasa ndio maana tulikuwa tunawauliza wananchi au watu wanaokaa mjini wanataka kwamba mahindi yashuke. Yaani kigezo umesema mahindi yamepanda, hata bei 2016 bei 2000 haijafika au 1500. Tukasema kwamba lazima tukutane kama serikali tuongee lugha moja. Sije kwamba mwingine anaongea lugha tofauti, mwingine anaongea lugha tofauti, kwa sababu sasa hivi tunajua bunge linaanza, wananchi wanataka kujua, wanataka kwamba ikiwezekana bei ziende chini sana. Na kigezo lazima kwa nini tumefungua mipaka. Lakini wananchi hawa hao ndio waliituma serikali kwamba tukatafute masoko, kwamba masoko ya wakulima yako chini sana, wakulima wanapata hasara. Ilikuwa ni hoja nzito na kweli ilikuwa ni ya msingi. Tumetafuta masoko, yamefunguka, angalau sasa bei zinaanza kupanda, wakulima angalau waone faida. Leo watu wanakuja na hoja nyingine. Kwa hiyo kimsingi hiyo huko sio hoja, lakini nasema tu kwanza tupate uelewa wote kwa pamoja. Lazima tuwape na historia kwamba mahindi hapa kama serikali ndio maana kwamba hayajawahi kupanda, haijafika hata pale 2000. Sasa hivi mahindi yanakwenda kwenye uhalisia wake. Hizo bei mlikuwa mnanunua miaka miwili ilikuwa sio bei za mahindi, bali mahindi yalikuwa bei ya chini kuliko hata gharama za uzalishaji. Ndio maana hata wakulima walikuwa wanapunguza. Kwa hiyo na athari ile 2016 ilitesa sana kama nchi, ilitesa sana kama wizara, ilitesa kama serikali. Kwa sababu watu wengi baada ya kuuza mahindi shilingi 1500 mpaka 2000, 2017 walienda kununua kulima mahindi kwa wingi sana, tulienda kulima. Kwa bahati mbaya tulikuwa hatujapata taarifa sahihi. Sisi wenyewe serikali tukaweka zuio la kuuza mahindi nje ya nchi, ambao kwa kudhani labda bei zitakuwa kama mwaka jana. Kwa hiyo mahindi yakawa baada ya kupanda mwaka 2017 yakaanza kushuka.
Yakaja yakaanza 1500, yakaja 1300, yakaja 1000. Sisi wenyewe serikali, NFRA na bodi ya mazao, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, tulinunua mahindi mpaka shilingi 1000 mwaka 2017. Lakini tuliponunua 1000 tumemaliza stock, mahindi yakaanza kushuka, kaja 800 mpaka mwishoni akawa 500. Unga wetu ukawa hauuziki. Na tulikaa na ule unga zaidi ya miaka miwili. Kwa sababu msimu kaja 2018 mahindi yakaenda mpaka shilingi 100 mpaka 200. Si ndio? Kwa hiyo lakini pia kuna wafanyabiashara wamepoteza maisha, wengine wamepata pressure, wengine wamefilisiwa. Kwa sababu watu, kila mfanyabiashara alikuwa anajua labda, kwa sababu wafanyabiashara ndio wanunuzi wa mahindi ya wakulima. Walikuwa wanajua mahindi yatakuwa yale 2000, wakanunua mahindi shilingi 1500. Wakanunua 1000, wakaweka ndani. Kuja kufunga ile mipaka, athari yake wale wote mikopo ikawa hailipiki. Kwa hiyo wakaa na mahindi, ndio maana kuja 2019 mwaka jana watu hawakulima sana mahindi, wakahamia sehemu nyingine, kwa sababu watu walikuwa na mahindi ya 2017, wakana mahindi ya 2018 hayauziki. Kwa hiyo hata hizi bei zinauzwa leo zingine za 900 800, mahindi mengine yanayouzwa ambayo yalinunua 1200 mwaka ule, sababu mahindi tunakaa nayo miaka mitatu, hata sisi stock hiyo tunayo. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia umma kwamba wanaposema mahindi yamepanda, hata bei wengine walionunulia haya mahindi haijafika leo bei hiyo. Ndio maana tunacho hii 2016 ilipopanda 2000 hakuna mwananchi aliyelalamika kama bei ni kubwa, lakini leo 1000 tu watu wameshaanza. Kwa hiyo kwa mimi nilivyoona nilivyotoka huko vijijini, kinachoonekana uwezo wa kununua kwa watu wengi umeshuka, sio kwamba bei imekuwa kubwa, kwa sababu kama waliweza kununua 2000 2016, leo 2020 wanasema 1000 bei kubwa, kwamba uwezo wa kununua hamna. Kwa hiyo ndio maana rai yangu ni vizuri kwamba kama uwezo kwa nini umeshuka, inawezekana labda vipato vya watu vimeshuka. Sasa tuongeze njia za kupata vipato. Kama mtu una kazi moja unaanzisha na biashara nyingine ili uwe na vipato kikubwa zaidi, uweze kumudu hali ya maisha ya sasa. Na hii yote ni kutokana na mianya zile za hela ya kiujanja ujanja kufungwa. Sasa hivi unapata hela halali na hela halali na bajeti vizuri, ndio maana tunafika hapa.